Sawa. Aongei, ali anasikia tu huyu mama ni wa kelele tu, mdomo yangu ni kelele, speaker ni kelele. Praise the Lord. Na siku ya leo nataka kufundisha kuhusu kibali. Angalia mtu mwambie kibali. Angalia mtu mwambie, na Kiingereza inaitwa favor. Mwambie inaitwa favor. Ukisikia mtu anakuambia wewe si mtu ambaye ni wa kawaida, ni kumaanisha una kibali cha aina yake, aina fulani. Praise the Lord. Kwa hivyo kibali, usimtoe hapo hata akilia, wewe achana na Mutuma. Mutuma ana hata mtoto akueleze mambo. Mutuma mimi najaribu vile atafanya at least yaoe. By the way, na niliona Kawira bado ako single na Mutuma wako single bado. Na wamenifuata kwa miaka kama 5 hivi. Wewe Mutuma, Kawira ni single, wewe ni single na mmenifuata for long. Naweza tu waunganisha bukerie thira kukombeka. Anyway, Kawira asije akaniingilia hapa saa hii, mimi sijampea Mutuma, lakini mkisikizana Kawira bado ako single na hata Alice. Ndio maana kwaya inaendelea ya praise and worship. So unaona hata Kawira amerudi kwa praise at least. Mwathani amuonekanira endi mzuri. Murungu no amuonekanire na uwe na ntisi onto kuigwa onto buni, lakini wewe ni sawa. Wageni mimi nitawapea nafasi nikimaliza. Asante. Now, favor ni approval. Sema ni approval, support, kupendelewa ama kupendelea kitu. Angalia mtu mwambie ni hali ya kupendelewa. Mwangalie mtu mwambie kibali ni hali ya kupendelewa. Angalia mtu mwambie sasa na kuombea upokee kupendelewa. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alitembea na Mungu akawa mkamilifu, akawa mtu ambaye ni wa haki na vizazi vyake pamoja na watu, na akatembea na Mungu. Na mimi siku ya leo nikasoma tena kuhusu mtu aitwaye Ibrahimu. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alitembea na Mungu kiwango ambacho Mungu akambariki, akambariki na wana, akambariki na wanyama, akambariki kumtumikia. Na siku ya leo ninaongelelea kuhusu kibali. Angalia mtu mwambie, mwaka huu utatembea na kibali mpaka watu watakuona aliye na kibali. Mwambie tena, mpaka watu watakuita aliye wa kibali. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alikuwa na fadhili za Bwana. Kuna neema wapendwa, ambayo ukitembea nayo hata watu ambao hawataki kukusikiza wanafungua masikio yao kukusikiza. Ukiwa na kibali, kuna vitu ambavyo hautavinunua vitakuja kwako. Ukiwa na kibali, kuna vitu ambavyo vitatoroka kwa watu vije kwa mikono yako. Ukiwa na kibali, kuna magonjwa hayatakaa kwa wiki mzima katika mwili wako. This is my prayer. Katika watu walioko hapa, pokea favor ya Bwana ikufanye uende ufike level ambayo watu kwenu hawafikangi katika jina la Yesu. Ndagwira mwekuru uyu onjakire yani natuma wa kweli yeko yogati.
Ameenda kutafuta.
Yani alienda ni kama utamuonyesha tuchorochoro twa huku.
Ajui.
Yogati inaendewa pale, inaendewa pale. Haleluya. Ukoria kiria inera buru. Yeah, mimi napenda. Unajua ile siku alinisumbua na simu. Pastor, please, mtoto tunaenda kubarikiwa, ombea bibi abarikiwe. Sasa nikamwambia hakuna kitu itatendeka.
Wakapewa huyo mtoto. Kabla hata washike mimba ya huyu, nilikuwa nimemwita nikamwambia tukiwa kwa gari, "Unajua ni nini nimeletewa?" Kamueleza vizuri, akanyamaza, wao wakaenda. Sasa wacha akiri, nkureterwa. Kenda areka uturika. Bwana asifiwe. Utitharima nkoro itirathera. Wona muntu aigutharima utatheria nkoro. Aya, yekwa e mukuru na e mwana. Ii ni ekwa, yani uinya kana o, ngakuonia we. Ewe uyu i muntu umwea sana, ukaigua nkiaria. Kuja sasa hapa. Kunywa hii. Na uko mrembo. Yaani Jackie unakuanga na bibi mrembo.
Anakuanga ameficha kwa nyumba.
Huyu Jackie alisema asitembe tembe, hata kanisani atembeangi sana. Na yani vai bara batheka wa nyumba, ria nkurairie nyumba, kuma mwaka wende uturae ukeya watukethia, mieri 3 itathira. No wite inya we ukaija watukethia. Ama hujui Kimeru? Wewe ni mkabila gani? Mkamba? Oh, sawa. Tuelekeze mikono sasa kwake. Ukiona Jackie amekubali kutuliza mtoto mpaka ukarudi, kunywa hiyo yogurt sasa, uache ukora ya kutotii. Hiyo tu ndio nakuombea. Tuelekeze mikono hapa. Baba, ninatangaza hii yogurt itakuwa baraka kwake na mtoto. Mtoto anaponyonya maziwa atakuwa na kibali. Baba, hii yogurt ni uponyaji kwake, kwa ndoa yake. Tazama Jehova Jireh, vile uishivyo milele na milele, ulirejesha upendo wa hii familia kwa kuwaongezea katoto kengine. Baba, natangaza neema yako ikafike katika mikono yao. Baba, waweze kuitwa watu waliobarikiwa, wakaweze kuwa watu ambao wana mpango wa kukuheshimu zaidi. Baba, tazama vile Jack amekutumikia, usimsahau Bwana katika wema wako. Baba, naomba kibali in Jesus name. Amen. Kunywa, kunywa, patia baba mtoto sasa. Nataka mtu mmoja, bibi mwenye ako na mtoto wa kwanza. Usijali, ni watoto. Hata wewe ukiwa na njaa unafanya nini? Si unakimbianga mahali hoteli iko? Sasa lwelia mwekuru oku urang'arite, antu ekira nguo yumba okuuka aonkia, ang'arire zaidi. Ukoria. Tuelekeze mikono. Ya, mama, unajua wakati nilikuwa mama wa wiki kama 2, unaona hata nguo nilisema nitengenezewe ile inaweza nyorokia kakilia. Yeah. Sasa yeye aling'ara excess. Unaitwa nani? Atombe yere pastor. Oh, sawa, Irene. Sawa. Sawa, umekunywa yogurt. Sasa hivyo umekunywa yogurt, ndivyo utakuwa mzuri hivyo. Ukuwe mzuri kwa kanisa, ukuwe mzuri kwa kunyonyesha mtoto, ukuwe mzuri kwa kutii. Utii bibi yako, hujamuoa huyu. Utii bwana yako, utii sauti ya Mungu, utii watumishi wa Mungu. Ukisikia pastor anasema, "Leteni watoto hapa," unamleta. Si ulisikia? Si ulisikia? Kumbe ulikuwa tu njaru zako hapa. Chukua mtoto sasa. So, nitaanza, usirudishe mtoto, na mwanzisha dedication ya part 1 kwa sababu ni siku yake ya kwanza, okay? So nataka watu wawili, vile tunafanyanga, tunaitisha mwenye ako na mtoto wa kike, kama huyo ni wa kiume. Mwenye ako na mtoto wa kike mdogo kama huyu, tafadhali. Na ninasikia mlimzaa Mwenda. Eh? Anaitwa? Hata hujui? Eh? Oh, Mwenda sasa kuja hapa basi. Ya, ka muntu abu iwo mbona athukia. Yaani, we igua mbona ari mote, kwa no wetwa rietwa. Muntu no ete mwana rietwa. Eh? By the way, aka kamuntu ni kazuri sana, kamesaidia nini sana. Ni wazuri, ni marafiki. Kama kuna marafiki ambao wanakosana na wanapendana, ni hawa wawili nawajua. Batiri baringanite kelele huwa baba tetaniria ruuyu, lakini the next day bado wako pamoja. It's good to maintain friendship.
Nilisikia ya kwamba walitoka na Mwenda mbali sana. Sitaongea maana sijui ni mbali wapi. Wako patia bibi yako. Tushikilie huyu. Wewe hauna kijana, msichana. Nani yule ako na msichana? Hakuna mtu yani hao bwinda borere tumwa tumboise. Kuja ma. Kuja. Simamia yeye hapo. Tuweze kumkaribisha. Sawa. Patia yule akushikie mtoto. Na wewe shika huyo sasa. Shika huyo na huyo naye ashike huyo, ainue mtoto juu. Tuelekeze mikono hapa. Mrs. Martin, you are very cute, eh? Aki uko sawa. Kama kuru kuona. Tuelekeze mikono hapa. Na sisi kanisa tusimame.
Ile nimeweka sana.
Anaitwa Ngu?
Ile ya karani.
Yeah? Godwill Mwenda. Semeni Bwana Yesu. Kwa ajili ya Godwill. Kwa ajili ya Godwill Mwenda.
Ina charge?
Tunamkaribishia amani. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Patia huyo mwanaume sasa ambaye ako na mtoto wa kwanza. Huwa anafanya hivyo kukaribisha mtoto katika madhabahu. Kama wako hakuelekezwa katika interchange, inafaa iwe hivyo. Lakini inalingana na vile mtoto alivyo. Mtoto wako tofauti, kuna yule ako na nyota mingi, kuna yule ambaye tunaongezea zaidi kwa sababu ya familia. Inua mtoto sasa, wewe mwanaume, muinue kabisa. Kanisa iseme, Bwana Yesu, tunatangaza hakuna laana kwa maisha ya Godwill. Kuanzia leo hii apokee favor. Haya madhabahu yakamtetee, akaitwa mbarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Patia babake na mamake sasa wamshikilie. Tuelekeze mikono hapa, tuelekeze zote. Nani mzee Salim kuja, kwa sababu Irongo sijamuona na wewe. Ukauria baba mami oku inde njito ata akura akura arekira andera. Mwinue. Semeni Bwana Yesu, atakayeangalia huyu mtoto vibaya
Angalia huyu mtoto vibaya.
tunampatiana kwa Yesu. Kuanzia leo hii, mtoto usione na alama za shetani, usione na macho ya wachawi, usione na watu wa Freemason, usione na watu wa majini, usione na watu wa uganga. Kuanzia leo hii, pokea neema. Kanisa iseme neema. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, tano, sita, saba. Mwekelee hapa kwa madhabahu, hata akilia we mwekelee. Mwekelee kwa madhabahu, mwekelee tu. Tuelekeze mikono. Mtoto uliletwa katika hii dunia iliyo na uchungu na utamu. Ninatangaza utamu ukujae zaidi ya uchungu. Usionwe na uchungu, kama vile aibu ukuja kwa watu wasiomjua Mungu. Natangaza wewe ukimjua Mungu hautawahi ona na aibu. Ninakuweka katika madhabahu haya, ishara ya kwamba hakuna madhabahu ingine itakudai. Oh Jesus, tuelekeze mikono hapa. Semeni hakuna madhabahu ingine itamdai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo hupata watu ya hasira ya kifamilia ninaiondoa katika maisha ya Godwill in Jesus name. Niletee sasa msichana mdogo ambaye ni wa umri. Niwekee yeye hapo. Wewe. Na huyu alimaliza dedication. Ilikuwa ngapi? Moja. Na unasema alimaliza? Sawa tu. Baba, huyu mtoto ninasikia katika wingu la baraka Na ni baraka itakayosaidia watu hata wakiwa wamepotea njia, wanawaelekeza. Ninatangaza wema wa Bwana. Wewe kipawa uliye ndani ya huyu mtoto uweze kufanya kazi akiwa mdogo. Ninatangaza kama vile utulivu ilivyo kwa huyu wakati alikuja hapa madhabahuni, natangaza utulivu kwa jina la Yesu. Huyu ataenda dedication nne kuondolewa hasira. Ana roho ya hasira ambayo tutaiondoa. So mama amchukue, mama amchukue, anipatie, nipatie sasa. Sawa sawa sawa. Tuelekeze mikono hapa sasa. Ni hivyo, ni hivyo, imetosha. Semeni Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Godwin. Hata waionwe na mabaya. Hata magonjwa tunayaondoa in Jesus name. Amen. Shika mtoto. Unaona hivyo ametulia. Hivyo ndivyo unamtuliza. Akijaribu aliye ndio kuuzia matore already. Sawa, mama mtoto huyu pia achukue. Sishiki pesa saizi, umekuja late. Utaweka kwa bahasha ama kwa madhabahu. Inua wako sasa. Na alibakisha 2 na wewe unasema inafaa kuwa 3. 2 weeks, after every 2 weeks, then the third round inakuwa ya completeness. Na unaandika yale aliambiwa ndio ako nayo. Kwa hivyo huyu tutamweka kwa maombi mara 4. Okay? Raundi 4. Itakuwa sawa, itamsaidia sana hiyo raundi 4. Huyu amebaki 3 sasa, 2. Sawa, so itakuwa sawa. So, karibishe huyo basi, mkaribishe kwa madhabahu asije akapotea sasa, umfuatilie. Mtoto nitawaambia kile alicho nacho baada ya dakika 5, munikumbushe 5 minutes. Umwende mbali, kaeni na mtoto hapa lakini unyonyeshe. Na ukenda uikuria na inya, ucianage na inya thayo yonkacia onke boya na ukona nje utikona kau kakiriritie boya na ikanunua ya kau batetiene mieri mingi wika. Nataka wakuwe na grace ya kuwa wanaweza sikiza neno bila kulia. Hapa watoto wakidedicatiwa hawafai. Undedicate mtoto anafaa atulie, akupe amani ya kuomba. Asanteni. Sawa, after 5 minutes nitaletewa nini kile ambacho tutafaa kukimbizana nacho. Now, katika watu ambao waliotembea na neema ya Bwana, kibali cha Bwana kilimkuta mtu aitwaye Ibrahimu mpaka akaambiwa, atakayekulaani nitamulaani, atakayekubariki nitambariki. And this is my prayer katika mwaka wa 2022 katika maisha yako. Jitaje jina, sema hili ndilo ombi langu katika mwaka wa 2022. Yeyote atanilaani, yeyote atainukia kazi zangu, yeyote atainukia afya yangu, na alaaniwe. Mara ya kwanza, sema kama mtu ambaye ameokoka.
Alaaniwe. Alaaniwe.
Mara ya kwanza, mara ya pili, wachawi wenye wivu, walio na giza, watu wa Freemason, watu wa majini, watu wa uganga, sema favor njoo kwa maisha yangu, favor njoo kwa kazi yangu, na kuanzia leo hii ninatembelea kibali cha Bwana. Kuanzia sasa mimi Makena ninaingia kwa level ingine. Ninaomba watu wawili ambao mmoja ni mrefu na mwingine ni shorter. Ninataka kudemonstrate this ambayo Bwana ananiambia katika ulimwengu wa roho, ukiwa na kibali hivi ndivyo itatendeka. Karani njoo na yule mtu mrefu njoo. Nani mrefu kuja? Kuna mrefu hapa kweli? Kuja.
Huyu ni mrefu kukuliko. Kuja, kuja, kuja. Anaitwa Henry. Kama si Henry. Wewe ni mrefu. Njoo Karani. Ah, Karani sio mfupi siku hizi tangu aoe. Nani mfupi hapa kweli? Kuna mtu mfupi kweli hapa? Yaani hivyo areere bwinde. Hakuna njoo, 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 njoo. Njoo Muchui ni Mudhuri. Njoo, njoo. Ama bado mnatoshana na Karani. Unajua mbeleni Karani kalikuwa kadogo. Oh, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo baba, njoo. Now I want to demonstrate about favor. Kuna mtu mmoja alienda akafungua duka. Na alipofungua duka, ile duka ikakuwa na challenge kwa sababu kulitokea muhindi fulani akaleta na yeye duka ya supermarket katika ile ile eneo. Bwana asifiwe. Jamaa wetu hapa akaenda akafungiwa. Kuja hapa Mutuma, kuja pia wewe Jack, kuja pia wewe Kelvin, kuja. Huwa nawajua nyote, msione ni kama siwajui. Kuja, na mara mingi najua watu. Huyu jamaa akawa amefungiwa na watu wa kila pande, na lile duka lake likawa halionekani. Lakini nashukuru Mungu wa majeshi. Salimia mtu afe, mwambie pokea neema ya kumshukuru Bwana. Alikuwa mtu wa maombi. Duka lile lililoitwa supermarket liliandikwa supermarket, lakini Biblia inaniambia Nuhu alitembea na mkono wa Bwana, Ibrahimu akatembea na baraka za Bwana, na Biblia inasema ya kwamba chochote alichoahidi Bwana lazima akitende. Angalia mtu mwambie, kilichoahidiwa kwako utatendewa. Yule jamaa akaendelea na shughuli zake akiomba Bwana wa majeshi. Inama mwanaume, omba, omba Mungu akumbuke duka yako. Bibi, katika ile area aliyoweka duka yake ikafungiwa kwa sababu ni supermarket, imewekwa kama majina makubwa, lakini Biblia inaniambia ukitembea na Yesu mambo yote ni sawa sawa. Angalia mtu mwambie, ukitembea na Yesu mambo yote ni sawa sawa. Alipoenda kuomba Bwana akauliza Mungu, nitafanya nini? Mungu akamwambia, ukienda kesho nenda uite mtu ambaye anaandika majina, na hivi ndivyo utaandika main entrance. Kauja hapa, jamaa akaja akatafuta mtu, yule jamaa akaenda akaandika jina main entrance. Angalia mtu mwambie main entrance. Angalia mwingine mwambie favor ya main entrance. Wangapi wanajua main entrance inamaanisha nini? Main entrance inamaanisha nini? Hiyo ndio kiingilio ya pekee. Kwa hivyo wale majamaa wazito wakikuja na magari wanaona supermarket jina, lakini mahali pale pako na mlango umeandikwa main entrance. Haleluya! Majamaa wakija wakaenda, mjamaa akaweka katika kanduka yake kidogo, akaweka kila kitu ambayo watu wanaweza tamani. Ikiwa ni soda iko supermarket, majamaa wanakuja, main entrance ananunuliwa. Ah, pigia Bwana makofi mazuri. Mjamaa mwingine akitaka unga, anapokuja kwa main entrance ananunua unga juu mzee kuja. Wengine wakaja wa vitu tofauti tofauti, wakapata kwa main entrance hako na vitu kile ambacho alikuwa anataka. Nami ninakuja na ujumbe, ile supermarket ikakosa wateja, yule kijana akaiposesa kwa sababu alikuwa na favor ya Jehova. Watu wote waliokuja walipata Mwambie wewe ni main entrance. Hata kama wamekuja walio na nguvu kuliko wewe, usitoroke, nenda katafuta neema. Bwana atakupatia jibu, na wewe ni main entrance. Sema ya main entrance. Angalia mtu mwambie favor ikamkalia jamaa. Patia mtu favor, mwambie na kupatia favor kulingana na neno la leo, wewe ni main entrance.